Mtaani, Gumzo Mtaani.
Mtazamaji wa Kitenge TV, karibu kwenye Gumzo Mtaani jamani.
Ah, nzuri.
Leo mambo ni pambe tu jamani, kumbe kablaki kazuri.
Eh.
Kumbe kablaki kanang'aa hivi.
Sasa kanang'aa kama una damu.
Mhm.
Chukua hiyo blaki, chukua na kirangi chako ambacho umepewa kirangi ya kistui, akidamshi, utajikuta kama umetiwa mkosi, umechukuliwa sizi la mkama umepakazwa.
Kirangi cha urithi.
Lakini wakati unatia hichi kirangi chako, jiangalie damu yako na nguo vinaendana.
Unaendana.
Pambe tu hatujaroga.
Wewe.
Mmependeza, Sasha umependeza. Na Jojo ndo kabisa.
Umeelewa?
Hey!
Kama mtoto wa Ulaya.
Chezea welcome back wewe.
Oh, darling in the house.
Umeona eh? Basi mtazamaji wa Kitenge TV, kama kawaida upo na mimi Farida Msekwa, unaweza kaniita Rida Baby, nipo na Sasha mtoto wa Kishua, au unaweza kumuita Dida Kesho pamoja na Johari, au unaweza kumuita Mama Kenge Official kwenye ukurasa wake wa Instagram. Jamani wanagumzo, ukituona hapo ujue kuna mambo mazuri. Na leo bwana, tunataka tuzungumzie kuhusiana na hao wanaume wanaojiita wanaume, wengine wanaitwa wababa, wengine vijana. Kuna watu wana mambo ya ovyo, mambo meusi, wengine underground, wengine chipukizi, wengine nani tena jingine,
Ah, wengine underground. Chikiz.
Si ndio hivyo hivyo tu kina nini?
Ndio hivyo kuna wababaifu, waongo, wasafi sana kumbe wachafu.
wababaifu, waongo.
Wakina janja nyani.
Na kikubwa ambacho
Waongo. Mbona janjaniani?
umeona, na kikubwa ambacho nataka tuzungumzie, kuna baadhi ya wanaume ambao si wasafi. Yaani sio kwenye swala la kuoga, kwenye nguo zao za ndani wanazovaa, kwenye viatu vyao, umeona kwenye mazingira yao yote kiujumla.
Ai. Mabwata.
Unakuta mtu anatoa, unajua, unaweza kazani labda waita kuna ile nongo, sio
Panya kafa.
Ng'onda.
ngono, ngonda.
Ng'onda.
Samaki ng'onda huyo.
Hatari.
Sasha, hebu tuambie kwanza.
Ai, he, nikwambie kitu Farida na Jojo. Unakutana na mwanaume mwenyewe anajiita handsome. Udugu wangu ndo anavyoitaga hivyo.
Hasa.
Ehe, mwenyewe ma gentleman.
Ma gentleman.
Unamkuta mwanamume ana chest, yani mwenyewe ukimuona anakuchanganya.
Kifua cha kwenda.
Babu, kuna kile kifua cha kulilia shida.
Eh.
Ushakuwa na stress zako, ukifika kwenye ile chest, basi shida zako zote unaziacha kwenye kile.
Unazisahau.
Ehe.
Ukitoka tu zimerudi.
Ai, sio kweli, maneno unayatupa. Umeelewa vizuri. Unamkuta mwanamume ndo anajiita gentleman, anajiita handsome, lakini mwanaume nguo yake ya ndani Rida na Jojo ukai. Kwanza mimi nachoka.
We.
Bado saizi kuna ule utamaduni wa kuvaa boxer za mpira. Jamani, na ili joto tulilokuwa nalo, unamkuta mwanamume ndo kachukua ile boxer yake ya mpira. Maana kuna boxer aina mbili, kuna zile boxer za mpira, alafu kuna zile boxer za kuchezea. Yaani kuna zile boxer kama jezi. Boxer kama jezi unaenda kuivaa ndani, unaivaa ile boxer kwanza yenyewe ni mpira.
Mm.
Unaenda kuchukua jeans nzito, unaitilia kwa juu. Hebu hapo tutengeneze bomu litakalotoka kwa muda huo. Itakuwaje kwa watu uliokaa nao?
Hatari.
Umeelewa vizuri, lakini mwisho wa siku hawa wanaume kukutana nao ndo wanaotukana wanawake wabaya, wao ndo wanajua kuchambua. Ana nini yule?
Mm.
Sijui alikuwa na nani kamuacha, alikuwa nani kaniacha yule, sio yule nilokuwa naye sasa hivi. Yule kaniacha nilokuwa naye sasa hivi niko naye kama kuku.
Mm. Mm.
Pambe tu ben ben.
Alafu kingine hapo Sasha, nataka kuongezea kwenye hizo boxer za mpira, unajua kuna utofauti. Unajua hizi box hizi nini tena?
Boxer.
Nataka kusema tena box.
Vipi dada umekata data?
Jamani, mwenzangu acha tu. Hizo boxer hizo unazosema, hizo nguo za ndani za wanaume, hizo za mpira nyingine, kuna wakati wake wa kuvaa, umeona, sio kipindi cha joto.
Ndio nilichokisema.
Sasa mwingine mtu hajui kama asome alama za nyakati.
Asomi alama za nyakati.
Kwanza unakuta mwingine kaipiga hiyo kwanza. Kingine kaja kukutilia mpenzi wa jinsi. Ushakuta mwanaume kavaa mpenzi wa jinsi wewe?
Jamani, na enjoy natamba kama Aslay, eh?
Mpenzi wa jinsi afu kakutia na msuruali. Sasa ushangaa, huyu mwanaume ukimwona, kuna wanaume wengine washangaa, huyu anabusha au anajipu? Kwa sababu mtu anatembea hivi katuni.
Kaje nzoo. Huyu vipi ana matende?
Lakini Sasha na Arida tusende mbali sana, ujue vitu hivyo wanaofanya sio wanaume wote. Kuna baadhi ya wanaume ndio hizo itikadi zao, lakini kuna wanaume wengine bwana pambe tu, na inategemea boksa yenyewe ya mpira aliovaa ipoje. Unajua kuna boksa nyingine saizi za cotton, lakini zinakuwa kama zina design kama ya mpira, lakini mpira wake ule mpira smart, shoga yangu, pambe una classic, una machata yake makiunoni mawapi, umenielewa?
Unaitwa mpira class.
Hata wasanii wetu wengine wakubwa wanavaa vile vitu, vile vitu havina shida hata wakati wa joto, lakini kuna baadhi ya wanaume wengine Anaweza akavaa hiyo tu hiyo boxer yake ya mpira ndio akawatua na ubabaifu wake huo wa uchafu. Lakini kuna mwingine anaweza akavaa boxer yake ya mpira lakini akawa msafi pambe tu. Yaani wewe hiyo ni hulka ya mtu. Tukienda mbele turudi nyuma. Kwa sababu wewe kama wewe unajua kama wewe ni mwanamke au mwanaume, unajua kabisa nguo ya ndani inatakiwa labda ivaliwe ndani ya masaa 12 au masaa 6 au masaa mangapi. Ushajua ile nguo. Unajua kuna nguo nyingine zinaakisi mapema sana. Unaweza ukavaa nguo ndani ya masaa 3 4, nguo ya ndani wewe mwenyewe ukikaa unaanza kujiona.
Kwa nini ulivaa?
Subiri nikwambie, inategemea pia na hali ya hewa. Sasa hivi hali ya hewa ni ya joto sana.
Ndio unatakiwa usome alama za nini?
Umeshanifahamu? Za nyakati ndio tunapokwenda huko huko, umeshanielewa.
Mm.
Lakini mtu mwingine anapovaa vile ile nguo, akishaanza kusikia zile smells zinazotoka za ajabu ajabu, mwingine anakausha.
Mm.
Unajua kuna baadhi ya wanaume wengine ni wachafu eh?
Mm.
Umeshanielewa? Kwa hiyo anachukulia kawaida. Ile kawaida anapochukulia yeye pale, kumbe kuna watu wengine anafanyaje? Anawakera.
Anawakera
Alafu na pia kitu kingine, boxer hizi hazinukagi hivi hivi bwana, au nguo za ndani hazinukagi hivi hivi. Inategemea nguo imefuliwa haijakauka.
Eh.
Nguo imefuliwa imewekwa kwenye mazingira.
Ha?
Subiri, nguo imefuliwa imewekwa kwenye mazingira. Sasa imeweza labda ikawa imekauka kidogo, umeweka kwenye mazingira ya mrundikano pia wa nguo, unakuja unaivaa. Na haswa asubuhi mtu kashakurupuka zake asubuhi, kashapiga mswaki kama kashaga hapo supesi, hata maji mwingine hajajifuta, anaivaa tena vile vile, anaondoka, anaenda sehemu zenye AC kama hivi.
Kabisa.
Unafikiri akifika sehemu kama hizo za AC inakuwaje?
Tena hapo Jojo, mimi nilitaka kumsapoti
Na unaijua AC jinsi ilivyo mambo yake.
AC, ngoja nikwambie Rida na Jojo.
Jojo.
Kwanza AC ina tabia ya kumuumbua mtu.
Kabisa.
Sio, unanielewa? Kama unajijua wewe una kikwapa chako kinanuka embe ng'ong'o, una kikwapa chako kinanuka mapera, una kikwapa chako kinanuka kinyesi cha kuku, ndugu yangu, ushazunguka kwa sababu kuna watu wanapenda tu kujitesa. Sehemu sio ya kutembea, atajilazimisha ukafanya mazoezi saa 7 mchana. Eti na trot. Una trot saa hizi ndio maana wafanya mazoezi.
Nashoti.
Troti hana nauli.
Ana nauli he. Mambo ya kutroti, subiri kijua kimepoa, we trot.
10 10 hivi, 11 kasoro.
10 10 tena 11 pale tayari kijua tayari kinapotea potea.
Na kuna vivazi vyake troti.
Na kuna vivazi vyake. Eti mtu nimeona hapa na pale nataka ni trot.
Pambe.
Una trot nini? Ina maana tabia ya AC ilivyo jamani, tunataka tuwaambie Waswahili wenzetu. Nyinyi ambao vitu vya AC mnakutana navyo kwa nadra. Lakini sisi Waswahili classic ambao tunalala navyo vitu vya AC, tunavijua vitu vya AC vilivyo, vinakuvua nguo, vinakuzalilisha dada uwe mkaka.
Umeona?
Ushatoka huko Rida na Jojo, ushaswamba kutoka Kawe unaitafuta nani? Mwenge. Umeshatoka Kawe mwisho, unaitafuta wapi?
By foot.
Mwenge kwa Ngondi.
Alafu kingine Sasha nitaka
Tulia nimalize. Unaenda kwenye ofisi, unajua ofisi ya nani pale? Basi kuna producer fulani. Leo nina miadi naye pale na kitu changu maisha dakika 5 hivi, nataka nikamuingize sauti nitoke. Damu kubwa unavyoingia pale, pale pale hali ya hewa ya AC inapokuzalilisha mtoto wa kiume mtoto wa kike inabadilika. Na pale inapobadilika hali ya hewa ndio inakuwa kila watu. Mbona muda wote tuliokaa tunasikia harufu za epo epo, tunasikia vi strawberry. Mbona sasa tunasikia harufu?
Kwanza umetroti.
Vimachungwa vimachungwa.
Cha pili hata vidole hakuna
Hakuna.
Kuna.
wala kiperfume hakuna.
Kwanza sikudanganye mtu, unaposweat ukichukua kiperfume kipaka ndio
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 unaongeza.
unazidisha
Yaani bora tu endelee kujibebea, maana kuna wengine unajua na majasho mabaya.
unaongeza vitu.
Mwingine anakuta na jasho mpaka linatokea. Lile jasho linatokaga mpaka kwenye chora alama.
Alama
Kabisa.
Ni nini kile jamani, mwanzo mimi sikielewi.
Gumzo Mtaani.
Ni nini kile?
Unajua ngoja kila mtu ana sweat, umeona eh?
ana sweat na kila mtu ana mwili na ngozi yake.
Lakini kuna baadhi ya nguo mtu ukivaa. Sasa kama hivyo mtu una trot, kawaida umetembea muda mrefu, lazima mwili unatoka jasho, yaani lazima utakuwa na haraka.
Unakuwa na mabadiliko.
Sasa mtu mwingine anaona pako, unajua ukishakuwa umetoka sehemu ya jua, ukitaka kuingia kwenye sehemu kama yenye hewa, unaona kama ukikaa sehemu ya AC ndo sehemu nzuri. Kumbe ile sehemu ambayo unapopumua sasa, si ndio mwili unapumua?
Ndio inakuzalilisha.
Kawaida si umetembea, ndio mambo sasa yanaanza kutoka. Sasa kingine Sasha ambacho nitaka kuongezea, unajua sio wanaume wote kama alivyosema Juari, kuna baadhi ya wanaume jamani huko Uswahilini, jamani Sasha hawaogi vizuri.
Hai.
Yaani mwanaume anaingia bafuni na maji yake tu, hana sabuni wala ni anajimwagia. Sasha, mwili wa binadamu ndio maana tunaoga. Mtu hajisafishi. Maana kuna sehemu nyingine mtu ndio kabisa, kuna baadhi ya wanaume wana mpunga kwenye makwapa.
Hai.
Hujai kuona rangi za mpunga huku na huku, mtu akiinua kufanya hivi, jamani mama
Wakisele. Hai.
Hatari mama.
unakimbia hatari. Wewe mwanaume miaka 40 miaka kuwa na mpunga huku inahusu.
Mzigo ueleweke. Haihusu.
Haiwezekani.
Baba, onyesha mfano.
Mzima.
Mtu mzima ovyo.
Rangi zenyewe zinajulikana. Uongo, usoshindwa kwenda kujisafisha vizuri kitu gani? Basi ndo anajimwagia hivyo hivyo. Akitoka hapo sasa anavaa nguo ya ndani ambayo kashaivaa siku 2 au 3.
Jamani wanaume.
Kwanza ajifuti mwingine hata maji.
Ndio mimi nilichokisema, mtu yuko fasta fasta anavaa.
Unajua ile anavaa ni maji.
Fasta fasta hiyo ndio inayokuponza ujitie kilema.
Umeona? Shamba alokuwa nalo kwanza la mpunga, picha linaanza. Pia hajajifuta mimaji, anavaa boxer mpaka shaiva siku 2 au siku 3. Kuna na unategemea harufu isitoke kwanza.
Faida, ngoja nikwambie. Unajua kuna wanaume wengine wanasema hizo jamani, mimi nataka niwatetea wanaume wengine. Mambo ya kutia mchicha, mambo ya kufuga hizo nini, unaita nini mwenyewe?
Mpunga.
Mpunga umestawi mama, maanake mpunga haustawi kwenye jua.
Mpunga.
Kuna viali ya hewa kidogo, vimvua mvua ndo yale mambo yanakuwa chipukizi. Lakini sasa kuna wengine zile hali wenyewe wanazipenda. Mwenyewe anataka ule mpunga wake kwenye kwapa tayari ushastawi, anataka usuke nywele moja. Sijui unanielewa?
Haina shida ukiwa msafi.
Tulia.
Subiri nikubali. Mimi namaanisha mpunga uliobadilika rangi mama.
Mimi niko kwa wanaume ambao wenyewe wanapenda kufuga ya mambo kwa sababu yanakuwa pambe.
Upo. Kufuga haya mambo sio issue. Mbona hata kuna wanawake wanafuga issue unaobadilika rangi mama.
Kama mimi mwenyewe kiduku.
Kahawia. Alichovaa kichwani mwake dada rangi kama hiyo.
Mimi mnanichosha mjue.
Uko kwenye mwili.
Mambo ya brown yanaenda kwenye wekundu haya.
Nenda kwenye wekundu mama, unamkuta mtu hana habari. Wewe hujai kuona shoga yangu.
Vingine vinanukia.
Watu Sasha.
Inategemea. Inategemea. Lakini Sasha na Rida tukiendelea vile vile hapa tumewazungumzia wanaume, turudi tena kwa kina sisi wakina dada, kwa sisi baadhi yetu pia wanawake pia tunapenda kujiendekeza.
Hata mimi napenda.
Shoga yangu mwanake, kuna mwanamke mwingine anaweza akawa na dira au ndo hicho kijora tunasema. Mwanamke unacho siku 3 siku 4 utaacha kunuka. Umevaa sidiria wiki nzima mama. Umevaa tight hiyo, maana kila siku na kazi ya kuivua, asubuhi ukishakoga ndio ushaivaa. Ndio unasema hii tena tight yangu pambe nikivaa inanibana tumbo, tumbo langu litepeta. Shoga yangu kama tumbo lako linatepeta mama linatepeta. Hata useme hiyo tight uivae kila siku, basi ile tight sawa, una hiyo moja. Basi unafanya kuifua usiku, ianike asubuhi jua likitoka fanyaje?
Ifue usiku. Mpaka nne nne tano kasolo kijua kile mambo yanakuwa shakauka.
Wewe umeshamaliza unaivaa. Sasa mama wewe shoga yangu kila siku nakwambia oh mimi hiki kitaiti changu hiki ndio kitaiti changu pambe. Shoga yangu na mwanaume saa nyingine ndio unaishi na mwanaume. Una watoto, eh? Vyumba vyenyewe vyumba vyetu vya Uswahilini chumba kimoja.
Chumba sebule.
Hivi niambie ile hali ya hewa ndani inakuwaje?
Kwanza nisikilize.
Kwanza Sasha, kabla
Kutwa unasema maana kutwa unajua kuna nataka subiri
Nataka nimjibu kwanza.
nataka kabla jibu lako hujajibu.
nimalizie. Ndio hapo unaposema oh mimi na nuksi. Oh mimi sina riziki. Oh mimi naachwa kila siku.
Nakosi.
Unaachwa kila siku ile mambo unayofanya mazuri. Hata kama ndio wewe mtu unasidilia moja mama ile sidilia kama huku ndio nyeusi ninavyokuambia dada. Ndio hizo bla anasema mama huku mpaka kuna kwa kweupe shoga yangu.
Mambo ya bra.
Wewe kwa nini unajielekeza? Misidilia manzese, mitandale kwa misidilia, misidilia bukubuku mama.
Mpaka 200. Mpaka 200.
Jelo jelo mama. Unashindwa kutafuta msidilia wako, unashindwa kwenda kutafuta mpenzi wako pambe tu kama
Babu nisikilize, saa ingine pia asili yetu uchafu.
Sasa Sasha, kabla hujamaliza, Sasha subiri kwanza twende break kwanza.
Saa ingine pia asili yetu uchafu.
Sawa, tulia kwanza twende
Mimi napenda.
Hata kama
break.
Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani.
Napenda.
unapenda uchafu.
So kwa nywele hiyo uliokuwa nayo kusema asili yako uchafu.
Sio kweli.
Niache.
Jamani mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani na leo tunazungumzia baadhi ya wanawake na wanaume ambao kwenye nguo za ndani wamekuwa wagumu kwenye swala zima la kubadilisha na kuwa wasafi.
Utakuwa umerogwa.
Ndio kitu kikubwa ambacho leo tunakizungumzia. Sasa Johari, kama Sasha alivyozungumzia, kama kuna baadhi pia wanawake wana mambo meusi, watu hawabadilishi nguo, ukataka kusema la kwako haya twende.
Ndo ninasemaje, sio wengine asili yetu uchafu, na tunaposikia vile viharufu harufu vibaya vibaya, si kwetu tunaona kama viperfume.
Hata kama shoga.
Tulia. Na kisidilia changu kimoja, hali yangu ya unga nikijikuna, hali yangu yani anaita nyingi kijikuna natoka unga. Sijui unanielewa. Sidilia sina, kinguo cha ndani cha kubadilisha sina. Mzigo ule na ufua nane kasolo na uchukua 12, maana nikiuacha kwenye kamba mpaka majirani wakiamka mtazalilika. Maana vitu vinakuwa vieleweki. Mambo ya bra yanakuwa mabaya, unaikuta sidilia tena kama nimebeba begi naenda vile. Kama kuna sidilia kama umebeba begi.
Za mama ni bebe.
Sio kama umebeba begi unaenda vitani, mama ilikuwa hapa. Wewe ukabeba begi au yale mambo ya bra.
Vita hiyo ya Ukraine
Kumbe ai, kumbe mwenzio mambo ya mzigo kwenda kununua mzigo mwingine, yule mtu anakuwa mzigo saa nyingine hana.
na Russia.
Kwa hiyo kuna mwingine anakuwa mchafu kutokana na hali yake. Kwamba no, nisikilize, nikiifua saizi Mama Mwajuma, na unajua nyumba zetu za vyumba 6, vyumba 12. Nafua mzigo wangu Mama Mwajuma saizi ndio kwanza kukoleza jiko 6 kasolo ya usiku ndugu yangu. Mimi ndo nakifua kile kibra, yule Mama Mwajuma akishaona kile kibra na kile kinguo changu cha ndani kimetatuka upande mmoja, unafikiri mimi kesho nitakuwa katika hali gani? Kwa hiyo sasa pale ndo napambana na uchafu ambao mimi mwenyewe pia sifanyi nini? Siutaki. Kwamba na tulia.
Maliza tuendelee.
Tulia, usilie kabla sijamaliza. Tulia, umenielewa vizuri? Kwa hiyo kuna uchafu mwingine Sio kujitakia. Na kuna uchafu mwingine ni asili yake. Yaani huyu kazaliwa tu kwa sababu mpaka mimi sasa najiuliza, unapishana na mdada, tena saa nyingine ni mdada ambao ni haya malika wa mimi nawaita ni haya chipkizi. Mtoto msichana mguu umemjaa vumbi mpaka kwenye kisigino. Mimi ninavyokuambia Lida na Jojo, tangia nimeanza sijawahi kuchafuka mguu wangu mpaka mwenyewe nikauogopa. Lakini kuna baadhi ya vitu nakutana na msichana, huyu dada katoka kucheza ngoma, huyu dada alikuwa anatembea, huyu dada alikuwa analima, huyu dada huu mguu mpaka umefikia hatua hii. Hivi Farida, ushawahi kuona mguu wako mpaka ukauogopa? Hujakutana na hivyo vitu vya ajabu?
Vipo Sasha, lakini sasa mimi hapa nilitaka nijaribu kukuweka sawa uliposema kwamba kuna baadhi, unajua usifanye kitu kwa kuogopa watu, shoga yangu. La, mtoto wa kike kwanza ni usafi Picha mtoto wa kike kwanza ni pia mtoto wa kike ni pambo.
Kabisa. Uchafu mzuri.
Upo watoto wa kike unaambiwa ndo nuru, ndo pambo, mumeo akija kukuona ndani uwe msafi, umenukia,
Jamani.
Mashallah, unaonekana
mashallah, usio.
Jamani, vikanga vya Zanzibar tena ndo hapo.
Sasha, jamani, watu siku hizi wanajiendekeza, baadhi ya wanawake wanajiendekeza.
Sana sana sana.
Sasha, kama ulivyosema, uko Mitumbani, uko sijui Tandale, ukienda Karume, Manzese, Kariakoo, sasa hivi kila sehemu kuna sidiria mpaka shilingi 1000.
Manzese, Temeke, Tandika huko.
Unakuta mwanamke huyu unakusema kwa sababu wanawake wengine wanajiendekeza. Sawa, mumeo huna wewe uwezo kwenda kununua zile sidiria za 40,000, 50,000 au si 60,000. Unashinda pia kununua sidiria shilingi 1000.
Kwanza
Maana unaweza kusema mumeo akuheshimu.
Tena hizo za 1000 nyingine pambe hatari nikwambie.
Hatari shoga yangu.
kwanza mwanamume ambaye anashindwa kununulia sidiria, wewe ulijiona majukumu ya kuoa hayajakufikia, majukumu ya kuishi na mwanamke bado.
Ni kweli, na kuna wanaume wengine.
Ulienda kuchukua mzigo wa nini wakati wa mwenyewe kujilea wewe mwenyewe huwezi?
Sasa hiyo ni mada nyingine ambayo sasa tutakuja kuwasema baadhi ya wanaume ambao wanashindwa kuwahudumia wake zao. Lakini Johari, ukinunua visidiria vyako hata viwili vitatu, uongo. Leo umembadilisha mumeo tena hata kujua kama chakarume nani. Oh, umekitia kiudi kidogo kinanukia, kapita kakiona, unamwambia baby
Kusudi tu.
Nyie.
cha malichui baby. Upo.
Cha Ulaya.
Ndio anakutoa tena kihela cha mboga kama anatoa shilingi 5,000, anaongeza tena shilingi 7,000.
Mbona tupo?
Pambe na
Kisha unambadilisha 7,000 ile 2,000 na kuongezea vingine. Ila kuna baadhi ya wanawake wanajielekeza, mtu mtoto wa kike unakuta kafunga fundo
Fundo ya
za nini?
za nini
sidiria.
Mwingine ana pini.
lizi?
Awe.
Kwa hiyo mwanamke unamkuta kwenye shughuli.
Sasa watu watajitoboa mioyo.
Tena Sasha, nimekumbuka unamkuta mwanamke kwenye shughuli.
Watu wanajitoboa mioyo.
Si unajua shughuli za kawaida. Watu wanagongea, mtu anacheza. Sasa kujifunua, mtu unakuta nani milaluko humu, nguo kwanza nguo ina kama ina vipele, ng'ombe nguo ina unajua vile vinyuzi vinavyotoka toka.
Kakadila. Jamani vipi? Jamani nguo ndani katoe vipele si ukuba.
Jamani, sasa hivi nguo za ndani tena za watoto kike mpaka 1000 1000. Za wanaume shilingi 2000 2000, 3000 3000 zimejazana ziko kibao. Ni kujiendekeza tu. Kuna mtu mwingine hukaa ni uchafu. Ndio maana mwanamke mwingine anakifua hivyo.
Na mimi
Kwanza kinguo nacho cha ndani ukikifua sana nako kinachoka. Mwisho wa siku akikauki vizuri, vaa ni kuvaa na ndani kinakunja.
Sasa kwa hiyo nifue nisifue?
na kufua lazima.
Kufua ufue, lakini ndio ubadilisha.
Lakini pia Farida na Sasha nataka nikazie hapo hapo tena kidogo.
Sina.
Ujue ndio maana mtu anaweza kusema kila siku wewe mara una mafangasi mama, mara UTI haziishi, mara sijui nimepata sijui kidude gani, mara sijui nimepata kipele cha hivi, mara sijui nimefanya hivi.
Mara kizazi akibala kizazi akifanye kazi. Basi watu wa hivyo kwa kusema amerogwa.
Wewe muda wote unashinda na nguo moja, unacheza na nguo moja masaa 24, masaa 72. Wewe unafikiri hivi vimazi vidogo vidogo hivi unafikiri vitakuwa vikupata?
Nini?
Kwa sababu sisi sehemu zetu za siri tulivyoumbwa, sio kwamba muda wote zinatakiwa zifanyaje zibane.
Awe.
Kuna muda mwingine inabidi mtu relax, upepo upite bwana, kila sehemu useme, umeelewa?
Wenyewe anakuambia open space.
Sasa wewe
Soko
Huo uwanja.
kila wewe muda wote ndio una kiboxer iko iko mama, una kichoki andawe mama iko iko, kisidiria iko iko. Shoga yangu, ndio maana saa nyingine watu wanaachwa. Unaweza kusema yule dada mzuri, lakini nikienda kupiga show yangu pale show haifanyaje, haieleweki. Wewe muda wote umejibana, muda wote kinguo chako kimoja iko iko. Hebu niambie, mambo ya watu wakabata hivi, unafikiri shoga yangu ndio utakuwa unaachwa kasi unatafuta mchawi nani?
Mambo yaache akapata hewa.
Kumbe mchawi wewe mwenyewe na nini na maisha yako na vile unavyopenda kujiendekeza. Na pia nataka nijazie tena haziishi.
Maana ukielekeza shida, shida haziishi.
Hai.
Na pia nataka nijazie tena kitu kingine. Sisi si wanawake baadhi yetu tunawafundisha mpaka uchafu mpaka watoto wetu. Unanielewa?
Hey.
Gumzo Mtaani.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Wewe mama hujiwezi. Ufui nguo zako vizuri, ufui sijui sidiria zako vizuri, hata hizo boxer za mume wako mwenyewe pia utakao ufui vizuri, hizo singlet za mume wako utakao ufui vizuri, hata nguo za mtoto pia unayemzaa wewe utakao ufui vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya watoto wengine bado wadogo.
Nguo zinakomaa kama ngozi.
Unakuta mama mtu mzima ana akili zake timamu, mtoto yule anajisaidia kwenye ile nguo, anashio zaidi ya mara tatu mara nne, mama mtu anatembea, mwache tabadilisha baadaye, mwache tabadilisha
Mwache amalizie.
Mambo acheze.
baadaye, mwache huo kimboji malive. Jamani, tuacheni ubabaifu. Mtoto akijisaidia mara moja ile nguo mvue, mtafutie nguo nyingine. Kutwa na kazi ya kusema mimi mwanangu ana kazi ya kuumwa, sijui nini. Hata watoto pia tunawaambukiza UTI.
Maradhi mengine anajitakia.
Hata watoto Tunaambukiza UTI ambazo sisi wenyewe tunafanya tunazitengeneza, kwa sababu wewe mwana mtu ushazoea uchafu, baba mtu ashazoea uchafu, yule mtoto anafikiri anakuwa msafi? Hawezi mtoto kuwa msafi. Unamtengenezea mtoto mazingira ya uchafu. Ndio maana hata mtoto akijisaidia, mtoto mwingine akishajisaidia ana habari ujue. Ana mpango, anajionea sana, anajionea kawaida, kwa sababu mama yake mwenyewe ana mpango naye.
Ashazoea.
Mtoto anakuta kachafuka, mtoto yaani kajisiliba, mtoto yuko fi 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 fi, mama mtu kimya.
Jari.
Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani.
Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani, na kama nilivyokuambia awali, leo bwana tunazungumzia baadhi ya wanawake na wanaume ambao ni wachafu jamani, kwenye nguo zao za ndani, kwenye viatu na vitu kadhalika kadhalika, vinakufanya mpaka mtu mwingine unashindwa yaani unaweza kukaa na mtu hali yake usiipende jamani, kwa sababu watu wengine wengi wanajisahau kwenye hivi vitu. Na Sasha, hapo kuna mada ambayo ulikuwa unataka baada ya Johari kuchangia, ulikuwa unataka kusema kuhusiana na hao na nini?
Yaani mimi nachotaka niseme. Ai, hichi kisauti nacho kama nimekuwa mdogo. Umenielewa vizuri?
Umezidi sana kuwasema wenzio.
Ah, babu mwenyewe pia anasema, unaambiwa si wenyewe tunasema na sisi lazima tuseme watu.
Kusema kusemeana.
Mambo kusemana tu hapa sasa hivi ndo habari ya mjini. Unamkuta mwanamke Rida na Jojo. Unamkuta mwanamke ameitaka ndoa kwa udi na uvumba. Before, kabla hajaipata ndoa, alikuwa anakuambia mwanamke anaoga kutwa mara 4.
Mara saba.
Mama ndani kunafagiliwa mara sita sita. Mama kidela kimwona bwana saizi muda kutoka kazini kabadilisha kidela chake cha kidela chake pambe viudi nini. Akisha ipate ile ndoa. Umeelewa?
Anajisahau, anajibweteka.
Anajisahau alikotoka. Mume kama alikuwa anakula saa, kwa sababu mimi ninachojua chakula cha usiku kama mwenyewe mke wa mtu mbili kamili mlishe mmeo.
Pambe tu.
Usimfanye mwenzio kama mfungwa. Unanielewa vizuri?
Kabisa.
Mlishe mwenzio mbili kamili, kichai cha asubuhi kama mume anaanza kazini, jitahidi manake kazini watu wanatakiwa ripoti 2:30. Kwa hiyo jitahidi mtoto wa kike acha kitanda. Kwa sababu hujaambiwa ulalie hicho kitanda, usije kwa ajili ya kile kitanda. Umekuja kwa kazi maalum.
Akilala na wewe unalala.
Ehe, asubuhi mumeo kaamka ile 12 anataka ripoti 2:30 kazini. Amka mtoto wa kike, mchemshe vichai hata hivyo vya rangi, mtie mtangawizi, viliki, vya mdalasini. Mume wangu kifungua kinywa kiapa. Sio, unanielewa? Lakini mwisho wa siku sasa hivi imekuwa wewe kwa sababu ushaolewa. Babu wewe, mimi nilikuwa nataka ndoa, ninuke, ninukie, hiyo itajua mwenyewe.
Ndio kashakuwa
Tena kama hizi tamthilia zetu sasa hivi zinazowatia watu uchizi, mtu mpaka anamsahau mumewe.
Kabisa.
Anamsahau. Ukiuza sasa hizi, nenda kuangalia Otman sasa hizi. Huyo Otman ndo alokuoa.
Tena Sasha, wapo hapo kwa kuongeza, kuna wanaume chakula cha mchana hajakuja kwa mkewe wala chai ya asubuhi.
Hali kwa mkewe. Kwa mantilie.
Kwa maana tena unakuta ndio chai ya asubuhi ndio kabisa.
Supu yake na chapati zake.
Mwanaume anafunga mlango, anatoka, mwanamke akutana naye hajui.
Ai. Wewe hujui.
Anakuja kupiga simu baadaye, kwani ulitoka saa ngapi?
Sasa ingia unaitwa wewe bibi, hebu njoo funge mlango. Wewe rudishie tu.
Kachoka sana.
Nitafunga. Umechoka umebeba mawe.
Kaamia huyo mpenda kitanda.
Lakini ndio maana mwisho wa siku tuna wanaume lazima sisi watutoe kasoro. Mwanzo alipokuwa na wewe ulikuwa una mapenzi, ulikuwa msafi, kwa sababu sisi wanawake ukishakuwa nyumba tayari na watoto lazima zile, yani lazima kuna viharufu harufu, kwa sababu kuna vile vimikojo kidogo vya mtoto hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku ndani viudiudi visicheze mbali. Umenielewa? Lakini mwanzo kabla ya mambo hayajatokea ulikuwa unafisha viudi. Mwisho wa siku mume wangu anipendi, mume wangu anamchukua jirani yangu. Wala uchukuliwi na jirani yako.
Ukiingia nyumba nyingine na luko uvundo mama.
Ai mama, harufu za viatu, harufu za nguo, harufu sijui kuna harufu karibia 6 tofauti.
Nguo chafu umo umo, kila kitu umo umo.
Mpaka unajiuliza hii nyumba huku nyuma kuna zizi?
La ng'ombe.
Maana saa nyingine ya mazizi ndio yanaleta zile harufu tofauti. Lakini mwisho wa siku sisi wenyewe wanawake pia tuna asili ya uchafu.
Na kia.
Mwanamke umeamka, mwanamke unalea, mwanamke unanyonyesha mpaka saa 3 upo kitandani umelala na mumeo.
Baadhi ya
Unadhani unajua kama maziwa yana shombo dada? Unajua maziwa yana shombo. Ushalala 12 mtoto wa kike jiongeze. Ushalala na mmeo. Kama usiku utafanya mipango yako, amka, jimwagie zako vimaji, pambe, rudi tena kitandani, usipake perfume kali kwa ajili ya mtoto mafua.
Pambe tu.
Chukua videodoranti, vitie.
Chui chui chui.
Maana vile videodoranti vinalinda mwili.
Pambe, pambe tu.
Ehe, unatia videodoranti vyako kidogo, unatia kwa mpenzi, mnalea mtoto. Lakini mama wewe tena mtoto wa kike tena wewe tena mwanamume anatoa na mwanamume siku zote akishakuchoka aongee mazuri. Anaongea mabaya.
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 Yule umemuona yule mchafu, hafagii ndani, hanipiki chakula, anaoga.
Yule.
Unaambiwa kuna watu wanaangalia tamthilia mpaka saa 10 ya alfajiri. Mke wa mtu. Sio, unanielewa? Sasa mimi nataka niseme, Waturuki kuna wakati utafika takiwa watoke Uturuki waje waangalie ndoa za watu.
Nakuelewa Sasha.
Mambo yanayotokea mjini huku.
Na kingine mimi hapa nitaka niongezee, lakini Sasha na Johari, Kuna baadhi ya wanaume wanawafelisha pia wake zao nao.
Kivipi?
Kivipi? Kwa maana gani? Unakuta Sasha, kuna mwanamke mwingine msafi anajitahidi, lakini mwanaume yani mchafu.
Mchafu.
Kwa maana gani?
Akirudi mama miatu imetupwa.
Unakuta mwanamke mwingine anarudi, mama anamwandalia mumewe maji ya kuoga vizuri sana na kuwekea maji hayo hapo mumewe. Mwanaume ndo kwanza akwambia, "Ai, nimechoka mimi siwezi kuoga sasa hivi." Anapanda kitandani na jasho lake.
Hayo utatoka hata kwa greda upande.
Tena unakuta mwanaume mwingine huyo
Mwingine mama socks, mwingine ndo tangu alfajiri alivyoondoka mpaka saa 6 usiku karudi mama.
Na kwanza hapo kwenye soksi umenikumbusha zile soksi, mtu akivua kiatu au mwingine anavua kiatu chake nje akiingia na soksi.
Yule wengine wanakuwa wana fungus
Ile ni nini?
ndio nakwambiaje, kuna baadhi ya wanaume ndio nilikuwa namalizia, kuna baadhi ya wanaume wanaangusha wake zao.
miguuni, wengine viatu havikai juani, muda mwingi viatu kavivaa.
Kuna mwanamke mwingine anajitahidi asubuhi anamwandalia mumewe shati mama, suruali, socks, lakini kuna mwingine hizi ndio socks ninazozipenda mimi. Hizo hizo ni socks michafu anavaa.
Wewe utahama na soksi zako. Utahama na soksi zako Farida.
Ukimwambia jamani badilisha, wengine wabishi, ah, mimi si ndo mwenye nyumba. Ah, hizi socks nikivaa zinanibana mimi.
Jamani, na pia kitu kingine ambapo Rida pamoja na Sasha, kuna wanaume wengine nao pia babaifu wanapenda nguo hizo hizo zao moja. Unaweza kukuta mwanaume mwanamke wake kweli kama Rida alivyosema anamwandalia mama nguo pambe nini avae, lakini aking'ang'ania hiyo nguo moja mama aking'ang'ania hiyo nguo moja mpaka inampaukia mwilini.
Akilingana shati, kisa alisifiwa tu umependeza.
Unajiuliza huyu baba hana mke wa kumfulia hizo nguo? Mama nguo moja.
Yaani kama iko kitengo cha emergency, kwa sababu akibadilisha nguo utamjua emergency nani? Kaka na nguo zake zile zile tu.
Na pia kingine nataka nijazie hapo hapo.
Lakini sasa
Hata baadhi ya wenzetu wajawazito jamani, mnatuangusha.
wanasingizia ujauzito.
Wanasingizia hali zao walizokuwa nazo. Jamani hapa saizi joto jamani limechechemaa, maji hakuna mji huu, basi ni tafarani.
Yaani mimi niliona kama Johari ya wajawazito tuitafutie nani
Mama unaweza.
Siku yake.
maji siku yake.
Maana mwenyewe nina vitu katika wajawazito na ushuhuda.
Maana hiyo ni changamoto nyingine.
Ai, watu wanaiba mpaka vitunguu na nyanya. Eti so mimi ulikuwa ujauzito.
Jamani.
Huyo nani?
Ai, ndio maana hii mada hii ina siku yake.
Na wiki ijayo jamani, mtazamaji wa Gumzo Mtaani, wiki ijayo tunawajia na maji ya wajawazito jamani.
Mambo yane.
Kuna baadhi ya wajawazito vitu wanavyovifanya kusingizia na watoto vitu viwili tofauti.
Ai. Anaiba nyanya, mara kaiba pilipili, mara niache mimi nachoka.
Sio kumkuta mwenzie mikonde usiku.
Mimi nakuja kupata ujauzito jamani, sijui nifanye vioja gani, maana vyote nishamaliza.
Aka mimi ujauzito wangu nakuwa nampenda mpenzi wangu tu.
Yaani saa hizi saa hiyo unaweza ukampenda mpenzi wako afu mpenzi wako mwenyewe akawa
Nakwambiaje? Wiki ijayo
Eti unanuka, waongo, acting.
hakupendi. Pengine kweli shoga yangu.
tutakuwa na, lakini kingine cha kumalizia Sasha na Johari, jamani, mwisho wa siku baadhi ya wanaume jamani, mjirekebishe, muwe wasafi, na baadhi ya wanawake jamani, muwe wasafi kwenye viatu. Sio unang'ang'ania kiatu kimoja hivyo mpaka unapata fungus. Vitu vingine navyo ndio vinachangia. Yaani mtu unang'ang'ania, una uwezo kununua viatu, lakini kisa tu kile kiatu ulisifiwa kinakupendeza au ulikiona kina ukivaa tena na nguo fulani kinakufiti, basi ndio unaking'ang'ania iko iko.
Lakini humo tu ulisifiwa na Mwajuma. Kila kufit.
Yaani kila safari, kwenye send off mama, kwenye harusi,
Umo.
Mama.
Yaani kama mimi mpaka nakutia aibu mimi hapa usinisemeshe.
kwenye msiba, kwenye shughuli yoyote, kila sehemu upo. Haya, mwingine tena ndo kaambiwa boxer yako tena kama mtu aliiona kila
Yaani ile draft ya blue inanichanganya.
Yaani ile nzuri.
Jamani, muache ubabaifu, muache mambo meusi jamani.
Ile shata.
Na gumzo leo la tufikia tamati, ila wiki ijayo jamani, kama tulivyoahidi, mada ya wajawazito. Baadhi ya wajawazito jamani wana vichefuchefu, wana makusudi, wezi, wengine wanawapiga waume zao, wanawafanyia visa waume zao kisa kusingizia mimba.
Ai. Wezi. Ui. Mtu anabaki kitunguu eti yo so mie. Hali yangu hii.
Umeona?
Yaani mimi mpaka kichwani kimenishika sasa hivi.
Ah, yeah.
Basi asante sana jamani AC Beauty kwa kutupendezesha jamani. Kama una sherehe yako na vitu vyako muhimu, usisahau kwenda kumfollow AC Beauty pale AC Beauty Point kwenye Instagram yake, atakufuata popote ulipo na utapendeza kama sisi wanagumzo hapo unavyotuona. Sasha anang'aa hapa, Jojo umeona mimi, basi utapendeza vizuri. Lakini pia asante sana Savana pamoja na Pizzo Wida ndio cameraman wetu jamani, wanatufanya tu shine hapa tung'ae.
Yeah.
Hey, jamani sikona.
Wanaume zetu washoka. Na usiku tutafanyia gumzo mtaani huko.
Ciao.
Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani.